Wanawake walioko katika mnyororo wa thamani wa mazao ya ukulima. Tusiangalie mikoa ile iliyoko karibu tu, tuangalie nchi nzima. Kwa hivyo tulifanya huo utafiti ambao ulikamilika kwenye mwezi wa 8, tukaweza kupata shughuli za kina mama ambazo zinafanyika Tanzania karibu 173, lakini tulipoendelea katika kuwachakata tumekamilisha tukaishia na wanawake, shughuli zinazoendeshwa na wanawake biashara 15. Hizo biashara 15 ambazo zinaendelezwa na hawa wanawake ni kwamba ziko katika mikoa mbalimbali na watapita katika mafunzo pamoja na huduma za kitaalamu. Yaani kunakuwa na mafunzo lakini pia kunakuwa na huduma za kitaalamu, na wataalamu mbalimbali watakwenda katika biashara zao, wataenda kuangalia wanahitaji huduma ya namna gani ili kuweza kufanya zile biashara ziweze kupanuka. Msukumo mkubwa ulikuja kusema tuangalie vile vikwazo ambavyo mwanamke wa Kitanzania ambaye ana uwezo, amejaliwa uwezo wa kufanya biashara, ni nini ambacho kinaweza kikamkwamisha.
Taratibu mbalimbali za kupata iwe leseni, kupata vibali mbalimbali, kupata labda zile certificate za ubora, hata michakato mizima ya kulipa kodi, taratibu zake huwa kidogo ni ndefu na zina mzunguko mwingi. Kwa hivyo utaona kwamba kwa upande wa kina mama inakuwa ni changamoto, kwa sababu wakati mwingine unatakiwa uwafahamu watu, wakati mwingine unatakiwa uwe na ushawishi. Sasa wakati mwingine wakina mama wanaweza kukosa huo ushawishi kutokana na hali ya mazingira yalivyo, kwamba katika ofisi nyingi na wengi watunga sera na wenye madaraka wanaume ni wengi zaidi kuliko wakina mama. Kwa hiyo wakati mwingine wakina mama wanapita wakati mgumu. Itakuwa ni vizuri kwamba watunga sera na hasa mawaziri hawa wawili, mmoja kati ya wawili, waziri wa Wizara ya Kilimo au waziri wa Wizara ya Viwanda na Biashara, wakawepo ili waweze kukutana na hawa wajasiriamali ambao katika huu mradi ana kwa ana.